Sina. Afu isitoshe napotoka mbali Mbagala. Ushaona mwanangu?
Eh.
Mshua akasema basi fresh kiroho safi, akanipa sehemu ya kukaa. Umeona? Na habari zote yani za pale, kwanza mamisosi, kwanza ile sisi tuko muda mwingine hapa tunapiga deshi asubuhi nini ile tunakuja kuchungulia mchana, lakini kuanzia chai cha mchana, cha jioni mwanangu, cha usiku, yani kila kitu kwake. Basi mwanangu, yani ule mjengo niloingia kumbe wakina Jaki.
Haya.
Na ule mshua nilikuwa naongea naye, huwezi amini mwanangu, ndo baba yake Jaki.
Kitonga. Uganile mteremko mwanangu wangu.
Umeona mwanangu? Yani bata bata.
Haya.
Ila mwanangu we kama kawa, yani mimi na Yesu najua zile harakati zetu.
Sasa ujue nini? Kwa hiyo utakuwa unaenda asubuhi, jioni unarudi.
Hiyo haina.
Mimi nakuwa napika hapa.
Hiyo haina mwanangu. Yani ule mshua nishamuelezea kila kitu.
Eh.
Ushaona kwamba bwana mimi alishaniuliza kwa kukaa vipi, nikamwambia kwa kukaa mimi sina na nini, amenipa pale pale mjengo na kila kitu, chumba cha kukaa, kwa mazagazaga yote, yani kila kitu pale. Kwa mwana da, takuwa natokea mwanangu.
Da, kwa mwanangu nalikimbia joto. Da, mimi mwanangu siwezi kukunja kiroho safi kwa sababu maisha yenyewe ya kwetu hapa si unaelewa.
Au sio?
Alafu kwa sababu unampenda sana huyo Jack.
Kibishi mwanangu.